Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, Mama NJ.
Mama NJ.
Mama NJ sasa hivi yuko kimya sana bwana. Amekaa kimya akaja akaibuka na WOWOWO. Sasa hivi tena amekaa kimya tena. Kwa hiyo mtu akikaa kimya basi tutarajie kitu. Na yeye amekuja kuzungumzia kuhusiana na kukaa kwake kimya.
Kutoka kwake kimya, wanaomuongea amekaa kimya nini.
Yeah, amekaa kimya na nini?
Timzali anakwambia alikaa kimya akaja akaibuka na endorsement ambayo ni ana sasa hivi ni partnership na kampuni la simu la Samsung Galaxy Kenya. Kwa hiyo watu wasema kwamba hey, yani ndio choko tuambia sisi special announcement Timzali. Sasa yeye ndio alikuwa anaamini kwamba siku naenda kusaini deal ili tatangaza simu hizi. Ni deal kwake, ni special, ni kwake. Wenyewe sio wanataka special gani? Sio wanataka special ya wapewe, sio waambie kitu gani?
Wale wanaumia kwa sababu ya WOWOWO ambalo Tanasha sasa hivi.
Shepo alinayo sasa hivi.
Wengine wanasema eti WOWOWO liko chini karibia kwenye magoti,
Kwamba lipo karibia mshuka shuka chini karibia na mapaja huyu mtu jamaa mtu gani wanakuwa na watu ndio hivyo, sema tu wivu wa maendeleo.
kwenye mapaja.
Lakini mtoto Tanasha huwa ni mtu ambaye kama tunavyoonaga mara nyingi huwa hajibizani na mtu. Ni mdada fulani ambaye yuko low key, yani hakataki kuongeongea sana. Mtaongea mtabwabwaje, lakini kenyewe kako vile vile tu, yani hakataki maneno mengi, hakataki makuu na mtu yeyote.
Kako kimya.
Fresh, maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Na ndo jambo zuri kwa sababu utajibizana na wangapi? Utaongea leo, huyu hapa utaongea hivi ukajibizane naye, si ukaende ndio kutengeneza mabifu. Kumbuka leo ndo mashabiki zako pia, yani watakuwa na kusupport kwa njia negative kukosoa nyimbo yako, lakini ndo wanaipost hivyo. Jamani, hii wimbo ndo hivi kwa jamani, imetembea hivyo, mtu ameiona anaenda kuiangalia, unaona zile. Kwa hiyo kukaa kimya ni jambo zuri sana katika maisha. Mtu anapokuongea ukachili kama vile hujui chochote kinachoendelea, fresh kabisa katika maisha, na ni kitu kizuri sana.
Tanasha mwana anazidi kumove tu.
Yeah, hana time.
Anazidi ukubwa wake unazidi kukua.
Yeah, sasa hivi of course.
Yaani unapoona madili anamfuata maana yake unagundua kwamba huyu mtu kumbe hajapotea.
Yeah, kabisa.
Kama ambavyo watu wengine wanazusha, oh, Tanasha kapotea, sijui nini, tulikwambia huwezi ukatoboa ukitoka kwa Diamond, lakini unapoona mpaka makampuni yanamfuata bwana tufanye kazi.
Kwa maana unaona ukubwa fulani kwake.
Wanaona kwamba huyu mtu anazidi kuchapa mwendo, anazidi kupepea.
Yeah, kwa ni mtu mkubwa. Kwa hiyo tukimtumia tuweze tukafaidika kitu fulani. Unajua alikuwa kwenye Phoenix eh?
Ni Phoenix ya.
Baada ya nisi deal iliisha, kwa sisi tena ameingia kampuni nyingine. Kwa hiyo anapata pesa, kwa hiyo endorsement kama zote hizo ndio zinamlisha, zinamweka mjini.
Kwa sababu si hata yeye ndo alisema hivyo kwamba ufanye show Tanasha, ufanye show, una biashara, unaishi kwa kutumia ujanja gani bwana?
Kwa sababu show hafanyi. Actually show sifanyi, lakini NJ anakula vizuri kwa sababu endorsement na endorsement na vitu vingine, nimeenda Nandy Festival.
Kwa maanake kale katoto baba tu ni kipunga kule.
Atakuwa anatuma, lakini sema tu ndio hivyo. Kuongea ongea, si unajua sio kila siku. Diamond anatoa pesa, baba mtoto wangu anatoa pesa. Iko vizuri.
Yeah. Tanasha bwana amekuja kwenye akaunti yake ya Instagram na kuposti picha kama ambavyo unaiona na kuja kuandika kwamba pale ambapo unamuona uko kimya basi jua anafanya kazi.
Okay. Kwa msifikiri labda yupo kimya, labda hayupo. Unajua kuna watu walikuwa wanazusha kwamba kipindi kile kapotea, alafu amekuja kutokeza na uoo kwamba alikuwa ameenda kufanya surgery. Kwa hiyo alikuwa wengine wanasema kwamba alifanyia hapo Kenya, lakini alikuwa ndani anauguza apone kwanza, alafu ndo atarudi kama anavyofanya Mna Love. Mna Love anakuambia sasa hivi anasikiliza kwanza nipone, nitaanza kuposti muone surgery zile zingine. Kwa hiyo na wenyewe watu wanasema kwamba walipokuwa kimya vile anafanya surgery, akatulia mle ndani ili wasije akirudi bado mgonjwa mgonjwa nini, lakini wadai ni surgery. Kumbe anakuambia kwamba mimi sikuwa sifanyi surgery, nilikuwa nafanya kazi bana. Mkiwa nipo kimya, nipo nafanya kazi, sio kila kitu lazima niposti.
Yeah. Huyu hapa akaja akasema kwamba sasa Tanasha si uvue kabisa.
Maana hiyo suruali alovaa, of course, achia tu.
Zipu iko.
Ipo wazi, ni wasanii wana kazi.
Wasanii kazi.
Kwa sababu kibongo bongo tu kwa sisi ambao
Kwa hapa hata mpiga picha, eh?
ndio maana wapiga picha tunasema kwamba wana kazi sana. Wana kazi mno.
Kwa sababu hapa amevaa suruali ndio hivyo nani. Kwa hiyo maana yake kuna picha zingine labda amepiga amevua.
Kutatoa hata kingo. Yaani ni kazi sana kwa kweli, yani ni hatari mno. Usanii ni kazi. Hivi usanii bila
Ndio maana kuna nani? Ndio maana kuna mgawanyo wa kazi. Ni kwamba bwana kuna watu ambao wamejitolea wao kupiga picha.
Okay.
Ni ile ni kazi yake. Kuna watu wamejitolea, wao ni madaktari.
Kwa changamoto zote avumilie.
Daktari anafika.
Hivi msanii huwezi kuwa mkubwa bila kuweka mapozipozi ya hivi hivi nini, yani ya kutega tega sisi wanaume, huwezi kutoboa. Hivi hawapo.
Tanasha anasema kwamba yeye kukaa hivyo, yani kitu kingine ni fani yake nyingine ambayo alikuwa anaipenda tofauti na muziki ni fashion.
Mambo ya fashion. Lakini wasanii wote wa kike, yani sio muongelee Tanasha, naongelea tu wasanii walio wengi, wakina Nandy unaona, wakina Maua Sama, wakina nani, wakina Hamisa, tu mapozi mapozi tu lazima tutakutegetega yani.
Mawasama ni yake anatega.
Hey, mwana je, mwana mtoto yule. Hey, ndugu yangu fuatilia wasanii wako. Fuatilia ndugu yangu. Kwa hiyo yani wasanii karibia wote. Labda tu dadangu Jide labda kwa sababu kashakuwa naye ndo anaona, lakini kale si ndo moto kabisa kale kadada kale. Hatari sana.
Hadi sasa kafanya muziki lakini
Lakini ni mitego kwenda mbele yani kwa sasa vipi namna gani hawezi wakapiga mpaka ukapiga tu ukawa unapiga tu magauni yako fresh marefu nini, piga unatulia, usivae hata ya kuwatega hata unajua kuna wengine anaweza kavaa dila.
unakuwa manake ni msanii wa kipekee na watu hivyo hivyo.
Tofauti watu za kupenda. Hey, wewe utofauti wako ule tu yani ukaonekana tu kwa sababu mkucheka hata dadangu Mkenya huyu nani Akothee. Tunguo tu vaga ni hatari za kavaa kwa sababu hivi dada namna gani wewe? Lakini ndo usanii wenyewe huo.
Nali dada yetu Angel. Angela.
Angela wa Harmonize.
Alikuja vizuri kabisa
Yani asivi amesha, yani asivi anakuwa anaweka hivi ulimi nje alafu anashika hivi huku chini kama vile mshikaji. Sema namna gani mdada? Ni mbona anavaa tunguo twa ovyo? Lakini ndio hivyo ndio usanii, unajua bana. Wale unaambiwa kwamba hivi huwezi kufika mjini bila kuweka mapozi fulani. Huwezi kuingia mjini watu wakakupokea kwa shangwe bila unavaa kwa heshima.
kwa kufunika mapaja.
Kwani hii ni kwaya? Kwaya ndo anavaa hivi na kaswida. Lakini sio unavaa kwa kujibanabana. Jiachie, huo ndo usanii. Ukifika nyumbani, lakini by the way unakuta nyumbani anavaa vizuri. Usi kama Nandy. Nandy mara nyingi show zake, picha zake unaweza kumuona amevaa vile au video zake. Lakini wakienda kule kwao kule namuonaga amevaa magauni marefu, yaani mpaka chini kwa hata ndala zionekani.
Madera.
Mtoto mstaarabu kabisa safi.
Lakini akija kwenye akiona kamera tu.
Kwenye yani acha jua lizame, acha jua lizame. Unaona mtoto anavyotikisa unasema namna gani mtoto huyu? Ni hatari. Lakini ndo usanii wenyewe sisi tunapenda pia.
Yeah.
Ndo mnatutega hivyo, pesa zetu zinaishia huko. Tutafanya nini sasa?
Na ndio maana msanii wa kike akipanda jukwani anaangalia watu dakika moja alafu anageukia nusu saa.
Anaanza kwa kuwapepesulia.
Yani anawaangalia dakika moja ila kuwageukia muone wao ni nusu saa.
Anaanza kwa maana kama hauna, ndo maana anaamua kufanya tasaja aliweze kuwa nayo kakubwa kidogo, akakuwa analingishia jukwani.
Na ndio maana hata Hamisa amekuwa mwepesi kwa sababu anajua hapa sasa niko karibu naanza kupiga show. Kwa hiyo wewe ule inatakiwa litikisike.
Tayari Hamisa yuko vizuri.
Ya, na mtu unapotoa shilingi 10,000 uende ukaangalia msanii wa kike unakuwa na target.
Naitwa Hamisa Mobeto. Kwa sababu wimbo wako naufahamu na wewe umeshakuona kwenye video sana. Tushakutana, kitu cha ziada ni kipi?
Tunataka tuone wewe lako Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.